Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante. Jokate Urban Mwegelo amezaliwa tarehe 20 mwezi Machi, nazungumzia mwezi wa tatu 1987, na mpaka sasa ana jumla ya umri wa miaka 31. Taifa lake ni Mtanzania na amehitimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam katika amechukua stashahada ya sayansi na siasa. Kazi yake huyu ni mwigizaji, mjasiriamali, mtangazaji, pia ni mwimbaji. Mwaka aloanza kujulikana Jokate, nazungumzia ni mwaka 2006 hadi sasa hivi. Jokate Mwegelo ni mwigizaji wa filamu na mjasiriamali kutoka nchini Tanzania. Jokate vile vile ni mtangazaji na mwimbaji. Huyu ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Kidoti Company. Mwaka 2011 alishinda tuzo ya Zanzibar International Film Festival akiwa kama mwigizaji bora wa filamu wa kike. Mwaka 2017 Mwegelo aliingizwa katika jarida la Forbes katika Forbes 30 under 30 kutoka kule Afrika. Maisha ya awali na elimu ya Jokate Mwegelo. Jokate Mwegelo alizaliwa mnamo tarehe 20 Machi 1987 huko mjini Washington DC. Nazungumzia kwamba Jokate amezaliwa kule Marekani, ambapo wakati huo huo wazazi wake walikuwa wanafanya kazi. Alikulia Dar es Salaam. Alianza pia elimu yake ya msingi katika shule ya Olympio Primary School na baadaye akachukua elimu yake ya sekondari katika shule ya St Anthony ilikuwa pale jijini Dar es Salaam. Alafu advance alimalizia kule Loyola High School Dar es Salaam pia. Pia alihitimu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, nazungumzia UDSM, katika stashahada ya sayansi ya siasa na falsafa. Basi Jokate Mwegelo pia alikuwa mshindi wa pili katika shindano la Miss Tanzania mwaka 2006. Vile vile alipewa jina la balozi wa Reds Fashion na balozi wa gazeti la The Citizen baada ya kupata kura nyingi mwaka huo. Kabla ya Miss Tanzania alishindana katika Miss Kurasini 2016 mwaka huo huo, shindano ambalo alishinda kisa kuelekea juu na kuwa Miss Temeke mwaka 2016 huo huo, ambako pia alishinda pia kwa nafasi ya kwanza. Jokate Mwegelo mwaka 2007 ndipo alipoanza kazi ya kuigiza. Alipata kucheza filamu yake ya kwanza iliyojulikana kwa jina la Fake Pastor akiwa na Vincent Kigosi, nazungumzia Ray. Lisa Jisen mshindi wa tatu wa Miss Tanzania 2016 na marehemu Adam Kuambiana. Mwaka 2008 amecheza filamu ya From China with True Love. Mwaka 2010 alionekana katika filamu ya Chumo, filamu ambayo iliandaliwa na Media for Development International kuhusu elimu juu ya ugonjwa wa malaria. Filamu hii ilimwezesha kupata tuzo ya Zanzibar International Film Festival akiwa kama mwigizaji bora wa kike kwa mwaka 2011 na kuchaguliwa kama mwigizaji wa Pan Africa katika tuzo za 2012 kule Nigeria International Awards. Vile vile amepata kuonekana katika mfululizo wa TV maarufu wa Siri ya Mtungi ulioandaliwa na Jordan Ribery mnamo mwaka 2013. Vile vile mwaka 2014 amecheza husika wa Ndekwa katika filamu ya Mikono Salama ambayo ilimpelekea apate tuzo nyingine ya Zanzibar International Award Film Festival akiwa mwigizaji bora wa kike kwa filamu za Kiswahili. Hapa aliwapiga gap kubwa wakina Wema na wasanii wengine wengi kabisa waliokuwa tishio kwa wanawake kwa kipindi hiko.
Pia Jokate Mwegelo alikuwa amejihusisha na mambo ya muziki, kampuni ya Kidoti ya muziki. Alishirikishwa katika wimbo Japo Nafasi ya Sipwa akiwa na AY katika wimbo wa Kings and Queen na Amani kutoka kule Kenya. Mwaka 2013 alitoa wimbo wake akiwa na Lucy ulioitwa Kaka na Dada. Mwaka 2015 akadondosha wimbo wake mwingine ulioitwa Leo akiwa na mwimbaji mwingine kutoka nchini Nigeria maarufu kama Ice Prince. Miezi ya 11 iliyopita aliteuliwa na UVCCM kuwa katibu kaimu wa hamasa na chipukizi UVCCM Tanzania. Zaidi ya hayo bwana, sasa hivi tunapozungumzia Jokate basi tunazungumzia kama mkuu wa wilaya ya Kisarawe kule Pwani. Basi kwamba zaidi na zaidi kwamba nilikuwa sijakwambia kwamba kwa nini tumekupa historia ya Jokate Mwegelo. Hii ni kutokana na kuwa kila tarehe 20 ya mwezi Machi, nikimaanisha mwezi wa tatu mwaka alizaliwa mwaka 1987, lakini tunazungumzia kila mwaka huwa anaadhimisha miaka 31 kwa mwaka huu 2019, na kufanya ametimiza miaka hiyo 31. Ni miaka mingi sana na bado still anaonekana ni mrembo wa aina yake. Lakini kitu kizuri kwamba tumuishi siku yake ya kuzaliwa, tujumuike pamoja. Nazungumzia Jokate Mwegelo huyu kwa kumtakia happy birthday, na kama una namba zake unaweza ukamwimbia, lakini ni vyema tu wewe ukamtakia katika sehemu ya comment hapo, ukamuishi heri yake ya kuzaliwa Jokate Mwegelo. Na kitu kingine tu nikwambie, inapaswa kuwa awe ni mdada wa kuigwa kuliko wadada wote. Alikotokea kwenye umisi, kwamba watu wengi huwa wanadhani umisi ni uhuni. Umeona, huwa wanadhani umisi ni uhuni, na hata wazazi wengi huwa hawasapoti watoto wao waingie kwenye mambo ya umisi umisi haya. Lakini ameanzia kule Miss Kurasini akashinda, akaenda Miss Temeke akashinda tena, akapewa nafasi ya kuingia Miss Tanzania, na Miss Tanzania akaibuka nafasi ya pili pia, na vile vile ndipo milango yake ikaanza kufunguka. Alipoenda kwenye filamu hakuweka uhuni mwingi, alijali kazi na alijali vitu vingi sana. Ikumbuke kwamba Hamisa pia ameweza kutoka na Diamond Platnumz, ameweza kutoka na Alikiba na baadhi ya mastaa wa star wengi, lakini hatuko kwa ajili hiyo leo. Leo tunachokujuza kwamba ni siku ya Jokate Mwegelo, mheshimiwa huyu District Commissioner wa kule Kisarawe mkoa wa Pwani, ambako aliteuliwa na Rais Magufuli mwenyewe, na kama unavyojua pia alipitia kule UVCCM na pia wakampitisha kwa mikono miwili. Bwana, kwamba drop your comment katika comment section box kwa kumtakia maisha marefu kabisa kiongozi huyu na mfano kuigwa kwa wadada ambao kwa sasa yuko katika level za juu kabisa, na kila mtu nadhani anatamani kufika level aliyekuwepo Jokate Mwegelo. Amepitia mengi, lakini sio ya kuzungumzia. Leo ni siku ya kufurahi na kujumuika nayo. Basi kama hujasubscribe, ungana na familia ya Planta Media ambao kwa sasa wanakaribia watu 120,000. Kuwa mwanafamilia wetu kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii unayotazama iliyoandikwa hapo subscribe. Ukishabonyeza katatokea kakengele pembeni, utakagusa pia mara moja, utakuwa umetisha kinomanoma na itakusaidia punde tu tutakapotoa habari zetu na update zozote tutapoposti tu, basi kwamba wewe taarifa inakufikia papo hapo na utakuwa wa kwanza kuhabarika na kuwa mjanja hapa town. Huwezi kujiita mjanja kama hujajiunga na familia ya Planta Media. Basi nikutakie kazi njema na siku njema, na majukumu yako katika kazi yaende salama, kwa kumtakia na kufurahi kwa pamoja siku ya Jokate Mwegelo. Hala.